Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend katika masuala ya michezo ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba BM3 Bernard Morrison. Unavyoambiwa ameweza kufunguka maneno mazito baada ya stori kuzagaa mchezaji huyo kwamba anatakiwa avunjiwe mkataba katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Unavyoambiwa klabu ya soka ya Simba, Bernard Morrison amesema kama klabu ya Simba ikimvunjia mkataba wake basi anahitaji wamlipe pesa yake yote ya kuvunjiwa mkataba, ambapo Bernard Morrison ifahamike kwa mwezi analipwa mshahara wa shilingi milioni 10 plus. Tukiongelea milioni 10 plus, yani milioni 10 na zaidi kwa mwezi akiwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa mchezaji huyo tunaona kuna tetesi zinasema kwamba Simba wana mpango wa kumvunjia mkataba huyo ambaye kwa sasa tunaona haruhusiwi kuitumikia klabu ya soka ya Simba mpaka pale kesi yake itakaposikilizwa katika mahakama ya usuluhishi, ambapo kesi hiyo inayomkabili Bernard Morrison ni kuhusiana na ishu ya kuondoka katika kikosi cha Yanga bila kuvunjiwa mkataba, na Yanga wameweza kumshtaki na tunaona kwa sasa ameweza kupigwa stopu kuitumikia klabu ya soka ya Simba mpaka pale kesi yake itakaposikilizwa katika mahakama ya usuluhishi. Sasa Bernard Morrison, na kuna taarifa nyingine zinasema kwamba Bernard Morrison hatocheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokana na matatizo ya henia ama ngiri kwa Kiswahili. Kwa hiyo ataenda kufanyiwa operation na atakuwa nje ya uwanja kwa miezi 6. Tulishuhudia mchezaji Grayson Fraga vile vile naye ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kupata majeraha katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na mwisho wa siku Simba wakavunja naye mkataba, na sasa ni zamu ya Bernard Morrison ambapo tunaona kama yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha na kusema kwamba Simba wakimvunjia mkataba basi anahitaji kulipwa pesa zake zote, ambapo Simba watakuwa wameingia hasara kwa mchezaji Bernard Morrison. Ifahamike aliweza kununuliwa kwa shilingi milioni 250 plus za Kitanzania na ana kesi kasi haijaisha. Tunaona mchezaji huyu haruhusiwi kuitumikia klabu ya soka Simba mpaka sasa hivi Simba wamekula hasara. Vile vile analipwa shilingi milioni 10 kwa mwezi. Hii ni hasara, mtu analipwa hela lakini bado hatumiki katika kikosi. Unapoambiwa ukivunja mkataba unamlipa pesa nyingi, yani mtu ambaye atauvunja mkataba ndiye atakayemlipa mwenzake pesa nyingi. Na kwa upande mwingine hajacheza michezo ya kutosha sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa unavyoambiwa Bernard Morrison ameamua kuvunja ukimya na kusema kwamba kama Simba wakimvunjia mkataba basi anaombwa alipwe pesa zake zote, na tumeweza kumshuhudia Morrison kwa sasa amekuwa na maneno mazuri hata mdomoni mwake. Tumeshuhudia kwamba alishia kufunguka na kusema kwamba kwa sasa mashabiki wa Yanga anaomba wasimchukie. Vile vile ile kuondoka katika kikosi cha Yanga na kujiunga katika kikosi cha Simba Sports Club ni sehemu ya mpira na mchezaji hana makazi maalum. Kwa hiyo ameomba mashabiki wa Yanga wawe watulivu na wafurahie tu mafanikio yake, kwa sababu yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha na kusema kwamba ana maisha ya furaha katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na sasa tunaona sakata lilopo ni kuhusiana na Simba kumvunjia mkataba mchezaji huyu wa kijana ambaye alijiunga na Simba katika dirisha kubwa la usajili, na tuweza kushuhudia usajili wake uliweza kutikisa nchi ya Tanzania katika masuala ya michezo, kwa sababu tulimshuhudia Bernard Morrison aliweza kuwalaza watu katika shirikisho la mpira wa miguu pale ambapo kesi yake ilikuwa ikisikilizwa kuhusiana na ishu ya kuvunjiwa mkataba. Tuliweza kuona kesi yake ilikuja kutolewa maamuzi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na kusema kwamba Morrison na Yanga hawana mkataba, kisha wakamvunjia mkataba na kuwa mchezaji huru, na ndipo Simba wakamchukua mchezaji huyu wa kijana. Na sasa tunaona vuguvugu lilopo ni kwa Yanga ni kwamba wameweza kumshtaki, na vile vile tumeona kwa sasa Bernard Morrison kutokana na majeraha aliyopata, basi Simba wanataka kumvunjia mkataba, na yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha na kusema kwamba kama Simba wakimvutaka kumvunjia mkataba basi alipwe fedha zake zote ambazo anawadai atakuwa anawadai Simba. Lakini kwa upande mwingine hiyo ni story ambayo ina trend. Tuambie kwa upande wako, je, Simba wakimvunjia mchezaji kama Bernard Morrison mkataba, je, watakuwa wamefanya haki ama watakuwa wamezingua? Kwa sababu ukiangalia Morrison aliweza kujitoa kimasomaso kutoka katika klabu ya Yanga na kujiunga katika klabu ya soka ya Simba. So tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi issue ya Simba kumvunjia mkataba mchezaji huyu? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.